Halo, mambo vipi? I hope uko poa na unaendelea vizuri kabisa. Kwa majina naitwa Ahazi Ngessy. Mimi ni mwasisi wa wazo la Profitable Garden. Kupitia programu yetu ya Profitable Garden tumekuwa tukiwasaidia wakulima kuanzisha miradi ya bustani katika maeneo madogo. Lakini leo katika video hii nitakuwa nikikuonesha jinsi ambavyo unaweza kuboresha shamba lako kubwa. Shamba lako kubwa. Of course katika programu yetu tumekuwa tukishare zaidi kuhusiana na maeneo madogo, lakini sisi binafsi pia tumekuwa tunafanya kilimo cha mahindi katika maeneo makubwa. Sasa leo nakuletea jinsi unavyoweza ukafaidika na bidhaa ya kilimo ambayo ni organic. Nikisema ni organic, ni bidhaa ya kilimo ambayo unaweza ukaitumia kuboresha shamba lako, kurutubisha ardhi yako, lakini pia kusaidia mimea yako iweze kukua na kufikia yale malengo. Tunafahamu ziko changamoto kadhaa kwenye mashamba. Kuna changamoto ya wadudu, changamoto ya magonjwa, lakini pia kuna changamoto ya rutuba. Rutuba kwa maana ya kwamba mkulima unatakiwa utumie mbolea nyingi sana kuhakikisha kwamba unapata mazao. Sasa kupitia hii organic tunakuonyesha jinsi ambavyo inapunguza sana matumizi ya mbolea zile ambazo umekuwa ukizitumia mara nyingi sana. So nitakuwa nikikuonyesha hatua kwa hatua kama unavyoweza kuona katika shamba letu hili ambalo leo tutakuwa tukikuonyesha. Hili ni shamba la mahindi, na haya mahindi yana, kama unavyoweza kuona, yana majani mangapi? Yana majani kama 6. Sasa kwa sababu tunatumia leo katika mahindi, hatua kwanza kabisa baada ya kuwa umeotesha mahindi yako, nachotaka nikuelezee hapa, utaloweka. Utaloweka ile mahindi kwa kutumia kirutubisho chetu. Utaloweka, hiyo hatua ya kwanza, lakini hatua inayofuata tutaanza kutumia mara baada ya mahindi kuweza kuwa yameota. Sasa yakiota, yakifikisha majani 6 hadi 7, tutaanza kuspray mara ya kwanza. Na haya majani yako 6, nikihesabia hapa kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6. Kwa huu ni umri mzuri kabisa wa mahindi yako kuanza kutumia kirutubisho chetu. Of course utakuwa umezingatia mambo mengine kama kupata mbegu bora kulingana na msimu unaootesha, lakini pia kulingana na mazingira yako. Kuna sehemu mvua nyingi, kuna sehemu mvua ni chache, utakuwa umezingatia hiyo elimu. Lakini pia hata kama hutakuwa na hiyo elimu, tutakupa hiyo elimu kupitia programu yetu kama utakuwa interested kuweza kufanikisha katika lengo hili. Lakini hatua ya kwanza utakuwa umelowekea kwa utaratibu wa uwiano ambao ni milizi 1 kwa lita 1 ya maji. Kwa hiyo itategemea kama ni maji lita 10 milizi 10, kama ni maji lita 20 milizi 20. Hayo ndio maelekezo ya kwanza. Lakini maelekezo yanayofuata utaanza sasa kuspray kwenye majani. Hii organic au hichi kirutubisho kazi yake kubwa ni kukusaidia wewe huu mmea wako hapa chini. Kitaalamu ni kwamba huu udongo umejitosheleza, lakini kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukitumia mbolea za kemikali au mbolea za sumu au tumekuwa tukitumia make zile ni zimekuwa zikiathiri. Hakuna mtu ambaye hajui hilo jambo. Ni mara nyingi tunasikia mkulima anasema, nimekuwa nikitumia sana mbolea zenye kemikali, lakini baada ya muda shamba langu bila kutumia tena inakuwa changamoto. Kwa hiyo sababu ni nini? Kwenye huu udongo kuna tabaka la tatu ambalo linachukua virutubisho vyote vya mmea vinavyotakiwa. Sasa katika hili tabaka la tatu, hivi virutubisho ambavyo vinatakiwa na mmea, huu mmea unashindwa kufikia. Unashindwa kufikia. Sasa kwa sababu unashindwa kufikia, manake bila kutumia mbolea hapa juu hautapata matokeo. Sasa tunapotumia organic, hichi kirutubisho ambacho nakwenda kukuonesha jinsi ambavyo tutakuwa tunatumia, manake ni nini? Unasaidia huu mmea uweze kujitegemea, kutegemea udongo uliopo kwa kutafuta vile virutubisho, kwa sababu moja kati ya kazi ya hichi kirutubisho ni kulainisha udongo, na udongo ukilainika basi mizizi inaweza ikashuka zaidi. Na imani hiyo elimu umeipata. Lakini zaidi ya hapo, tayari huu mmea unakuwa na nguvu. Nafikiri unafahamu mtoto akila chakula bora, lishe nzuri, hata kuweza kukutana na yale magonjwa kama ya tunaita nini, malnutrition, kiriba tumbo, sijui kwashiorkor, hata kutana nayo. Kwa huu mmea utakuwa na nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali, kwa mfano kama ni changamoto za magonjwa, changamoto za wadudu, na automatically unajikuta sasa hii bidhaa yetu ambayo ni organic inasaidia mmea kuweza kuwa nje kabisa na magonjwa. Hapa nakuonyesha kwenye eneo la mahindi, lakini vivyo hivyo katika maharage, vivyo hivyo katika nyanya, vivyo hivyo katika vitunguu, vivyo hivyo katika mpunga na mazao mengine mengi, kwa mfano ya mboga mboga, ambao pia kama umekuwa ukitufuatilia umekuwa ukiona jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya. So kwa ufupi ndio hivyo. Sasa faida gani ambayo tunaipata kwenye hii organic ambayo nakwenda kukuonyesha jinsi ambavyo inatumika?
Faida kubwa ni kwamba kwanza tunapunguza matumizi ya mbolea nyingi katika mashamba. Kawaida wakulima wamekuwa wakitumia mbolea ya kupandia, wamekuwa wakitumia mbolea ya kukuzia, lakini wamekuwa wakipandia mbolea ya kubebeshea. Tayari hizo ni mbolea aina tatu. Na kwa kufanya hivyo, maanake wanajikuta wanatumia gharama kubwa sana za kilimo. Na inaeleweka, kama unatumia mbolea za kemikali, maanake mara kwa mara utaitakiwa uendelee kutumia. Sasa kwa lugha hiyo, maanake ni kwamba unapotumia organic unapunguza matumizi ya kemikali, na baadaye shamba lako litakuwa limerudi katika rutuba inayotakiwa, utaacha kabisa kutumia yale matumizi ya mbolea za kemikali. Swali linakuja, mtu anasema sasa mwalimu, kama mimi nitachukua hiyo organic, je, nitatakiwa hata nitumie mbolea ambazo nimekuwa nikizitumia? Jibu ni ndio au hapana. Inategemea. Kwa hivi, kama shamba lako limekuwa likitumia sana mbolea za kemikali, tayari lile shamba limezoea kutumia zile mbolea, tunachokifanya utapunguza nusu ya matumizi ambayo ulikuwa unatumia mwanzoni. Kwa maana ya kwamba kama ulikuwa unatumia mifuko minne, utatumia mifuko miwili, kisha utatumia hichi kirutubisho. Lakini wakati unaendelea kutumia hichi kirutubisho au hii organic, kinachokuja kutokea baadaye utaacha kabisa kutumia. Mantiki ni hii hapa, nisikize vizuri. Huu mmea ulikuwa umeshazoea kutumia tabaka la juu na kulikuwa hakuna uwezekano huu mmea ukashuka tabaka la chini. Kwa kutumia hichi kirutubisho, maanake huu mmea mizizi itashuka kwenye tabaka la chini. Ikishuka kwenye tabaka la chini, kitakachotokea tayari ule udongo bora uliopo chini unaanza kuanza kutumika na huu mmea. Maanake tayari ule udongo wa juu ambao ulikuwa ni mbaya kwa sababu unatumia sana kemikali unaanza kupotea, unaanza kupotea, na mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba huu mmea ardhi yako inakuwa imerudisha rutuba iliyokuwa imepoteza, na mwisho wa siku unaendelea kutumia. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, hii ni organic manure, ni mboji ya asili iliyotengenezwa kitaalamu lakini katika mfumo wa maji. Unapo spray kwenye majani, haya majani kitaalamu kuna veins. Hizi veins zinachukua, zinapeleka kwenye mizizi, zinashuka chini. Kwa sababu kuna mtu atauliza kwamba je, mimi nita uhakika gani kama mmea wangu utaenda hichi kirutubisho kitasaidia mmea utumike hadi kwenye tabaka la chini? Hiyo ni kitaalamu rafiki yangu. Tuna spray kwenye majani, lakini majani yanabeba hizo veins ambazo ni cell zinapeleka hadi huko chini. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimekujibu. Kwa hiyo kama shamba lako limekuwa likitumia sana mbolea, punguza mwanzoni, punguza nusu. Kuna msemo kwa mfano wanasema hata kama mtu alikuwa ameokoka lakini alikuwa ni mvutaji wa sigara, anavuta sigara 10 kwa siku. Kinachofanyika rafiki yangu, yule mtu tayari anakuwa na kitu kinaitwa addiction, anakuwa na kitu kinaitwa uraibu. Sasa ule uraibu hawezi kuacha kwa mkupuo. Kwa hiyo ataacha leo atavuta 5, siku zinavyoenda 2, baadaye anaacha kabisa. Hivyo shamba letu tunalianza kulizoesha hiki kirutubisho organic. Kubwa uwe na discipline, uwe na nidhamu ya kutumia hii organic mara kwa mara katika shamba lako. Lakini pia utafata maelekezo na sisi tutakupa maelekezo kulingana na zao utakalokwenda kuzalisha. So na imani hivyo umenielewa. Kwa lugha hiyo sasa, kwa hiyo process, kwa huo mchakato ambao nimekuelezea, unafanya sasa mmea wetu ukue kwa haraka, mimea ikue kwa saizi moja. Na uzuri ni kwamba hili ni shamba ambalo ninakuonesha kuanzia leo majani yakiwa 6, na nitaendelea kuonesha siku zinavyozidi kwenda na maendeleo yake. Kwa hiyo utakuwa unajua vile kitu ambacho naongea leo. Lakini pia huu mmea utasaidika, kwa mfano magonjwa. Kwa nimekwambia mmea utakuwa, mimea itakuwa kwa saizi moja, udumavu utaondoka, tayari mmea unakuwa na nguvu. Lakini kitu kingine ambacho ni bora zaidi, utapata mazao mengi. Kwa sababu gani? Mazao mengi kwa sababu mmea una afya, una nguvu, mahindi yatabeba. Kulingana na aina ya mbegu uliyozalisha itategemea sasa na hiyo mbegu ni ya namna gani na ina uwezo wa kiasi gani. Lakini kwa kutumia organic, manake tayari una uhakika wa kupata mavuno na una uwezo wa kupata mavuno zaidi ya mara 2 mpaka mara 3 ukifananisha na ule muda wako, ukifananisha na mwanzoni. Kwa ufupi ndio hivyo, naamini kwa elimu hiyo sasa inakupa picha ya wewe kuanza kufikiri kutumia organic. Nikukumbushe, iwe katika maharage, iwe katika mboga mboga, iwe katika mahindi, iwe katika mpunga, iwe katika nyanya na mboga na mazao mengine, iwe ni msimu wa mvua au ni msimu wa jua. Sasa kinachofuata na kwenda kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi gani sasa ukiweza kupata organic hii una uwezo wa kuanza kutumia katika shamba lako. Naamini umeelewa, naamini tumefika pamoja. Nikukaribishe sana tunapoenda katika vitendo sasa ya kufanyia kazi shamba letu. Okay, sasa nikukaribishe katika jinsi ambavyo utakwenda kutumia organic yetu. Hapa niko na organic na hiki ndio kirutubisho changu. Nafikiri unaweza kaona huu ni ujazo wa lita 1 au naita milzi 1000. Hiki ni kirutubisho ambacho kina uwezo wa kukusaidia kutokomeza umaskini. Nasema hivyo kwa sababu hii lita 1 unaweza kutumia ekari 2 mpaka ekari 3.
Hii lita moja, ekari 2 hadi ekari 3. Kwa mantiki ya namna gani? Nitakueleza kwa nini inaweza ikatumika sehemu kubwa. Na thamani ya hii product, fikiria au nikuulize swali. Nikisema hii product nitaiuza au nitakuuzia shilingi ngapi, sijui itakuwa ni shilingi ngapi kwa kweli, kwa sababu piga hesabu ekari 2 hadi ekari 3 unaweza ukatumia gharama kiasi gani za pembejeo. Ni nyingi sana, ni nyingi mno. Kwa hiyo nifuatilie mpaka mwisho. Kama utanifuatilia mpaka mwisho, nitakupa ofa ya jinsi ya kupata hii product popote ulipo itakufikia, lakini kwa gharama ambayo ninaamini unaweza kuimudu kama wewe ni mkulima serious wa mpunga, wa mahindi, wa maharage, wa alizeti, wa msimu wote, iwe ni wa msimu wa mvua au ni msimu wa jua. Sasa basi, jinsi gani hii bidhaa itatumika? Tuna ujazo wa lita 1, lakini pia acha nikuoneshe nyingine. Tuna ujazo pia wa nusu lita. Maana mwingine atasema mimi sina hizo eka 2, sina eka 3, na eka 1 tu. Basi unaweza kuanza na hii nusu lita na hii ni lita 1. Lakini pia tuna ujazo wa lita 5, inategemea na wewe sasa umeamua kuwa serious kiasi gani. Na kwa sababu ukiwa na akiba yako ndani mara kwa mara pia inakusaidia kuwa na uhakika zaidi wa kufanya kilimo chako. Sasa so nimekuonesha hivyo, lakini nitatumia hii ya lita ya nusu lita katika kufanya haya maelekezo hapa nataka kukwambia. Kwa utakuwa na bidhaa yako tayari kama hivi, lakini pia utakuwa na hii inaita pump. Pump kwa ajili ya kuspray, hii lazima uwe nayo. Hii hatumwagilii rafiki yangu. Lakini pia utakuwa na maji. Haya maji yangu mimi nimechukua kwenye hizi watering can, so wewe utakuwa nayo kama ni kwenye kindoo au vyovyote vile. Kisha baada ya hapo sasa kitakachofanyika, hii bomba yangu mimi ina lita 16. Manake kama ina lita 16, manake maji yakijaa mpaka hapa, manake ni lita 16. So nini kitafuata? Lakini pia utakuwa na kipimo hiki hapa, kipimo cha mils kinakuwepo, mara nyingi wakulima mnafahamu. So kinachofanyika sasa katika matumizi, tutatumia milizi 1 kwa lita 1 ya maji. Kwa ina maana katika hili dumu langu la lita 16 nitatumia milizi 16. Sijui kama umenielewa, nitatumia milizi 16. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo nitafanya katika shamba langu. Kwa hiyo sasa kinachofuata baada ya hapo, nafikiri umeshanielewa. Kwa hiyo utafanya hivyo. Mara baada ya kuwa umeshapima utamimina. Ukishamimina kama hivi, kinachofanyika sasa utachukua maji, utajaza maji yako. So utajaza mpaka kufikia kile kiwango ambacho kinaendana na mils ambazo umeweka. Kwa tumeweka mils 16, kipimo kitakwambia, lakini pia utajaza maji. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi mambo yanavyoenda. Kabla haujajaza sana, nafikiri unaweza kaona vile ambavyo nimeweka. Maji yamefika kama lita ngapi hapa? Ni kama lita 10. So kabla hujajaza sana, utakachofanya utatikisa kama hivi ili changanyikane vizuri. Utatikisa na kisha baada ya hapo utamalizia kujaza. Utamalizia kujaza. Ya, nafikiri unaweza kaona. Na kitu kingine tumesema hii ni organic, hii sio kemikali. Sasa unaweza ukaona hii ndio product ambayo tumeweka wote, lakini kama unavyoniona mimi sina maski, lakini sijavaa gloves. Kama unatumia bidhaa za kemikali lazima uzingatie haya mambo. Sijavaa gloves na unaweza ukaona haya ni mapovu ya hii bidhaa yetu, lakini naweza nikalamba na nisipate madhara yoyote. Sio kwamba kalambe, lakini nakuonesha tu kwamba hii sio sumu, ni kirutubisho ambacho kama tulivyokuambia ni organic. Kwa hiyo ndio hivyo, mara baada ya kufanya hivyo sasa utafunga na kazi ambayo itafuata ni kuspray, kwa maana ya kwamba sasa kuanza kupiga kwenye majani mpaka shamba letu liishe. Kwa ufupi ndio hivyo. Kwa hiyo nitaendelea kuspray kwenye majani mpaka shamba langu liishe, na kama ni msimu wa mvua utakuwa unafanya kila baada ya siku 14 mpaka mahindi yako yafikie karibia na kuchanua. Vivyo hivyo katika mazao mengine utapata maelekezo au utakupa maelekezo kulingana na wewe ni zao gani. Lakini kama ni msimu wa jua, kwa sababu kumbuka tumesema moja kati ya kazi ya hichi kirutubisho ni kusaidia mmea uweze kwenda kutafuta tabaka la chini la virutubisho. Kwa kama ni msimu wa mvua nimesema kila baada ya siku 14, wiki 2, lakini kama ni msimu wa jua, yani kuna ukame fulani, utapiga kila baada ya siku 7 mpaka 10. Kwa utafanya hivyo. Nataka nikwambie ukifanya mara tatu utapata matokeo ambayo utanisimulia na hutaamini kwamba hivi nilikuwa wapi siku zote kujua hii organic.
Kwa ufupi ndio hivyo, naamini umenielewa na naamini utafanyia kazi. So wacha nikuoneshe sasa jinsi ambavyo tuna spray. Mara baada ya kuwa sasa tumeshachanganya, tumekamilisha kila kitu, kazi inayofuata ni kuspray na tutaspray kwenye majani. Kama nilivyokuambia, tunaanza kuspray majani yakifikisha majani 6 mpaka 7. Na unaweza kaona jinsi mmea wetu ulivyo. So shamba letu ndio tumeanza kupalilia kama mnavyoweza kuona, lakini sehemu nyingine kama hizi hazijapaliliwa bado. Sasa kwa sababu tunakimbizana na mahindi tuweze kuyawaisha na tupate matokeo mazuri, kwa hiyo tutaspray na kupalilia kutaendelea. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo ndio hivyo, tuone. Kwa hiyo unafanya tu haraka haraka. Na ndio maana tulikwambia kwamba, na hii ndio sababu kwamba inaweza kutumika kwenye eka 2 mpaka eka 3 kwenye ujazo wa lita 1. Kwa nini? Ni kwa sababu tunatumia pressure kama mnavyoweza kuona. Kama mnavyoweza kuona hivyo, faster tu. Unaweza kaona. Kwa hiyo hutumii kiasi kikubwa sana. Mara mkingi anasema, jamani inatumikaje kwenye eka 2 mpaka nusu mpaka ngapi?" Kwa hivyo ndio hivyo. Nikukumbushe tu kwamba kitaalamu ni kwamba huu udongo una uwezo wa kujitegemea. Na kwa sababu tayari mashamba yetu yamekuwa yakizoea kutumia mbolea nyingi za kemikali, kwa hiyo imekuwa ngumu hii mimea kuweza kutumia tabaka la chini. Sasa ukitumia organic, hii ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa ni mboji ya asili. Tukisema mboji, kazi ya mboji ni kulainisha udongo, kusaidia mizizi iweze kuenda kirahisi kwenye kupata virutubisho. Kwa hiyo ni mbolea kabisa, inaweza kukusaidia kupush mazao yako, lakini pia inasaidia udongo wako uweze kurudisha rutuba iliyokuwa imepotea. Kwa hiyo unapotumia hii bidhaa inakuwa ina faida nyingi. Licha kwamba inakusaidia kupata mazao mengi, lakini inakusaidia kufufua shamba lako ambalo lilikuwa limeshapoteza rutuba kwa muda mrefu. Kwa hiyo una taratibu unavyoendelea kutumia, unaacha kuwa mtumwa wa matumizi ya gharama kubwa katika shamba lako na katika kilimo chako. Hii nakupa kama mfano kwenye shamba la mahindi, lakini vivyo hivyo kwenye mpunga, vivyo hivyo kwenye maharage, vivyo hivyo kwenye alizeti, kwenye mazao mengine ya mboga mboga na mazao mengine ya shambani. Sasa katika hili shamba letu tutafanya leo kwa mara ya kwanza kabisa majani yetu yakiwa 6 mpaka 7, lakini baada ya wiki 2 zijazo kama hali ya hewa itakuwa sio ya kama itaendelea hivi hivi kwa kuwa na unyevunyevu, tutafanya baada ya wiki 2. Lakini kama kutakuwa kuna ukame tutafanya baada ya siku 7 mpaka siku 10. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tutaendelea kukuonesha mazingira ya shamba letu. Lakini nikukumbushe, nilisema ningekupa ofa serious kabisa. Sasa wacha nikusogeze katika ofa ya zile bidhaa. Nafikiri kama ni mkulima unajua kwamba gharama kubwa sana za madawa za mbolea katika kilimo ndio zinatugharimu watu wengi kukata tamaa. Nakupa ofa kama uko serious, badala ya kupata hii bidhaa kwa shilingi 85,000 ikusaidie kutumia katika shamba lako la ekari 2.5 mpaka ekari 3, utapata kwa shilingi 65,000 tu kama utachangamkia ofa mara moja. Na hiyo ofa iko ndani ya limit, idadi ya watu 10 tu. Wakishazidi baada ya hapo gharama itarudi 85,000. Faida gani utaipata? Sio tu kupata hii bidhaa, lakini tutakupa bonus kama utakuwa miongoni mwa watu 10 wa kwanza, ushauri bure kabisa. Tutatenga muda mzuri wa kukupigia simu jinsi ambavyo unaweza kuboresha shamba lako. Kwa maana kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni maharage, inategemea na ni aina gani. Tujue aina gani ya udongo unaotumia, lakini pia tujue kulingana na hali ya shamba lako jinsi ilivyo. Imekuwa changamoto kwa muda gani? Changamoto ya shamba lako ni ipi na ipi? So baada hapo tutakupa ushauri bure kabisa, ambao huu ushauri tumekuwa tukichaji pesa. Na gharama ya ushauri tumekuwa tukichaji 120,000. Sasa kama utachukua product hii au utachukua bidhaa hii, basi tutakupa ushauri bure bure kabisa. Kwa hiyo kwa ufupi nikukaribisha sana katika programu yetu ya Profitable Garden, lakini katika programu hii ya mashamba makubwa kuwasaidia watu kupunguza sana matumizi ya gharama ya pembejeo. Basi nikutakie mapambano mema, lakini endelea kufuatilia katika muendelezo wa hii video, kwa sababu tutakuwa tukiendelea kushare maendeleo ya shamba letu. Hata baada ya kupiga awamu ya pili utaona mahindi yatakavyokuwa yamebadilika, awamu ya tatu, na ikiwezekana Hadi awamu ya mwisho kwenye kupata mazao. Basi nikukaribishe, changamkia hii ofa. Badala ya kulipa 85,000 kwa watu 10 watalipa 65,000 na kupata bonus ya ushauri bure kabisa wa mazao ambayo wanafanya. Kazi inaendelea hapa ya organic kwenye mahindi yetu, na shamba letu ndio hili, wakati mahindi bado ni madogo kama mnavyoweza kuona. Sasa baadaye utasema he, yatakuwaje? Ngoja nikwambie utakachotakiwa kuangalia. Unaona ile nguzo? Ile nguzo haitaondoka ile. Kwa hiyo baadaye tukija kuonesha tena usiseme ah, sio penyewe. Mara watu bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, watu tunapambana. Hakikisha na wewe unatumia organic kwenye mahindi yako, kwenye mpunga, kwenye maharage, mambo yaendelee. Kwa hiyo kama ndio hivyo tunaendelea. Basi karibu sana na nikutakia mapambano mema.
Neema Tarimo, ambaye alichukua mabagi lakini akatutembelea Arusha, na leo nimekuja Dar es Salaam kuona je, yaliyomo yamo, kazi inafanyika. Hatimaye haya ndio mabegi yake, na kama mnavyoona yalivyopendeza. Neema mwenyewe anasemaje?
Yaani nakushukuru mwalimu, hapa ndo nimeotesha mboga zina siku hazijamaliza mwezi, bado kama wiki moja zimalize mwezi.
Okay. Wow, mamboga yote hayajamaliza hata mwezi.
Haijamaliza mwezi. Hapa nimeotesha tu na mbolea kwa ratio ile uliotuelekeza, na pia nimeweka ile organic.
Okay. Wow.
Baada ya kuweka organic mboga zilibadilika ghafla, zikapendeza kama unavyoziona.
Sasa tuseme labda mara baada ya wewe kuchukua hatua ni kitu gani umejisikia sasa kwamba he, kumbe mambo yanawezekana?
Yaani mwalimu, hapa nina mzuka, unajua mzuka? Maana hizi hapa ndo nimejifunza, nimeelewa mboga nani udongo unachanganywaje. Sasa nataka nikae sasa kibiashara. Kwa hiyo naagiza mabegi mengine ya kutosha ili niweze kupata hiyo 500,000.
Kibiashara ya kutosha. Wow, sawa sawa.
Yaani lazima.
Lakini watu wengine wanaweza kusema huyu atakuwa na eneo. Hebu mpiga picha tuoneshe hiyo paving hapo chini.
Jamani, sina hata eneo, padogo sana.
Okay, sawa. Kitu cha msingi ambacho tunatamani uweze kujua, hii ilikuwa ziara ya Dar es Salaam kuweza kuwatembelea wadau wetu, tuweze kuona maendeleo yao, lakini tunashukuru tumefika kwa Neema na haya ndio mapambano yenyewe. Kwa hata wewe unaweza. Neema, wape neno la mwisho.
Jamani, semina na mafundisho ya mwalimu anayofundisha huko mtandaoni. Chukua hatua. Mtu umekaa tu nyumbani hapo hufanyi chochote. Yaani unaweza ukajipatia kipato kikubwa sana kupitia mboga. Hebu chukua hatua, mfuatilie mwalimu, utakuja kuniambia.
Okay, sawa. Basi sisi tuendelee kukaribisha kwenye programu yetu ya Profitable Garden. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katika eneo dogo unaweza kuanzisha bustani yenye kukupa faida. Nyumba ipendeze, upate uhakika wa mboga, lakini uhakikishe unajipatia kipato. Mamboga mengine yale pale, wacha Neema ajiachie.
Nimeotesha katika mabegi matatu nilochukua, niliotesha mboga kwenye mabegi mawili na ndo haya hapa. Lile la tatu ndo litakaa sasa kibiashara. Hizi nitakula mwenyewe. Lakini za biashara zinakuja, naagiza mabegi mengine 6 ili niwe na mabegi 7 ya biashara.